Kwangu mimi Young Africans ni teams kama miongoni mwa timu kubwa sana kwa sasa barani Afrika, na sio timu kubwa tu, ina quality ya kutosha, lakini ukiacha hivyo wamekuwa ni na timu ambayo imekuwa inakupa ushindani ndani na nje, kwa maana wanapocheza katika uwanja wao nyumbani, pia kile wanapokwenda katika mataifa mengine wamekuwa wakipata hiyo faida ya kuonesha kiwango bora. So far ukiangalia FAR Rabat ni miongoni mwa timu bora, timu kubwa, imefanya investment ya kutosha, lakini bado Young Africans still bado ana ile spirit ya kuwini mchezo, ana spirit ya kufanya vizuri katika michezo. Sasa ukijaribu kuiangalia kiundani Young Africans na matokeo ambayo mpaka sasa hivi wameyapata katika michuano hii ama katika michezo, utagundua kwamba Young Africans ana timu bora na timu shindani ambayo kimsingi inaweza ikaenda ikachukua alama tatu pale nchini Morocco mbele ya FAR Rabat. Na kitu kizuri kwa Young Africans, na hii kwao kwangu mimi naiangalia kama bahati ambayo wako nayo Young Africans, wanakwenda kucheza na FAR Rabat ambao kimsingi watazuiwa mashabiki wao kuingia katika kiwanja, kwa maana uwanja utakuwa na Young Africans pamoja na FAR Rabat peke yake, wanaume 11 kwa 11 watachuana katika kiwanja. Kwa hiyo ile issue ya mchezaji wa 12 ambao ndio silaha muhimu ambayo ilikuwa ikitumiwa ama inatumiwa zaidi na timu za kaskazini haitakuwepo. Kwa hiyo utagundua kwamba Young Africans watakwenda kucheza mchezo ambao kiakili, kimwili watakuwa tulivu, kwa sababu hakutakuwa na buguza kutoka nje uwanja, ukiachana na zile dakika 90 ambazo zitachezwa kwenye kiwanja. Kwa hiyo kwao ni faida kubwa. Lakini ukiacha hivyo, ukiangalia Young Africans wamesafiri na wachezaji wote wa kikosi chao akiwemo Clement Mzize. Utagundua kwamba kama tayari yupo fit Clement Mzize kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat atakuwa miongoni mwa wachezaji wenye msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha anaisaidia Young Africans inapata matokeo. Kwa hiyo utajikuta kwamba FAR Rabat wanakwenda kukutana na Young Africans kwenye kipindi kigumu, kwenye kipindi ambacho walitamani kutumia silaha zao zote ili waweze kupata hayo matokeo, kwa maana mashabiki wawepo uwanjani kwa niaba ya spoti ili waweze kupata hayo matokeo. Ikumbukwe sababu mojawapo ya hawa mashabiki wao kufungiwa ni fujo ambayo ilifanywa na mashabiki wao mbele ya Al Ahly. Is it? Kwa hiyo utagundua kwamba ni timu ambayo miongoni mwa nguzo wake kubwa ni ubora na uimara wa mashabiki ambao wako nao, ambao wamekuwa wakisapoti timu yao kwa namna yoyote ile kuhakikisha timu yao inapata matokeo. Sasa wanakwenda kucheza mchezo mbele ya Young Africans, mchezo wa maamuzi. Mtu ambaye atashinda katika huo mchezo ana possibility ya kwenda katika hatua ya robo finali. So ni mchezo wa maamuzi. Yanga akishinda, Yanga anakwenda moja kwa moja hatua ya robo finali bila kujali mchezo wake dhidi ya JS Kabylie utatokaje ama mchezo wa Ahly na FAR Rabat utaisha vipi. Lakini pia Young Africans ni mchezo ambao akipata sare mbele ya FAR Rabat still bado atakuwa na nafasi kubwa, kwa maana kama atashinda mchezo wake dhidi ya JS Kabylie katika uwanja wa New Amaan Complex na FAR Rabat akienda kushinda mbele ya Al Ahly, haijalishi FAR Rabat atashinda goli ngapi, yeye Young Africans atakwenda hatua ya robo finali. Kwa maana ni mchezo ambao umekaa kimkakati na ni mchezo ambao kimsingi ukiangalia namna kundi lilivyo ndio mchezo ambao umeshika hatima ya nani anakwenda robo finali, nani anakwenda ama anaendelea atasalia hatua ya makundi na safari yake itakuwa imeishia hapo.
Katika kikosi ambacho cha Young Africans walichosafiri nacho kitakwenda kuvaana dhidi ya AS FAR Rabat pale nchini Morocco. Tumeliona jina la mshambuliaji wa kikosi hicho ambacho amekosekana kwa muda mrefu sana kutokana na majeruhi ambayo alikuwa yuko nayo na tayari amepona, Clement au unaweza kumuita Walid Mzize ambaye amerejea katika kikosi cha Yanga. Urejeo wake Clement Mzize katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa kitakuwa na manufaa gani hasa kuelekea katika mchezo huo pamoja na mchezo wa mwisho dhidi ya JS Kabylie?
Kwanza ninakuwa ni faida kwa mwalimu kimbinu. Yes. Mwalimu anapokuwa na kariba ya wachezaji tofauti tofauti na kwa quality na wingi ambao uko nao kunamsababisha mwalimu awe na machaguo mengi, lakini pia aweze kubadilika kimbinu, kwa sababu akiongezeka Clement Mzize, unaona sasa ile balance ya timu. Just imagine Mzize anakuwa mzima fit, upande Pacome, upande Mzize. Sio, namba 9 una Dube, una Depu ama una Prince Dube. Alafu chini una Allan Okello. Angalia namna ambavyo timu itavyokuwa uimara wake katika eneo lake la ushambuliaji. Yaani winga Pacome, winga Clement Mzize. Namba 10 una Allan Okello Starboy. Alafu namba 9 unaye pale Depu ama una Prince Mpumelelo Dube. Angalia huo unne unaushambulia mpinzani, unakuwa na uimara kiasi gani?
Ina maana katika kikosi hiko hapo Clement Mzize, au ukimtazama Clement Mzize anaingia ndani, ina maana mtu kama Maxi Mpia Nzengeli itabidi aanzie katika benchi.
Of course na mara kadhaa Maxi Mpia Nzengeli kipindi Mzize ipo fiti alikuwa anaanzia benchi, au mnajisahaulisha. Mzize akiwa fiti ana energy ya kutosha na kasi ya kutosha. Of course Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri, lakini Mzize anakuwa ni mzuri zaidi akitokea pembeni. Kwa hiyo yes, vyovyote utavyoamua.
Na ana uwezo wa kucheza winga au kucheza mshambuliaji wa kati.
So unapokuwa na Maxi, unapokuwa na Mzize, kwangu mimi namuona Mzize ni bora zaidi ya Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu Mzize ana kasi ya kushambulia mbele, lakini ana ubora mkubwa wa kumalizia nafasi, lakini pia ubora wake wa kushuti from long distance. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana energy ya kutosha, kasi kubwa. So ukisema Mzize na Max, bado nitakwambia kwamba Mzize ni bora zaidi ya Maxi Mpia Nzengeli. Of course Nzengeli ni mzuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utulivu, lakini Mzize ni bora zaidi kwenye kushambulia.
Shukrani sana Funga Meza.
Shukrani sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.